Nashukuru sana.
Jumuiya ya Mamlaka ya Kimataifa kuhusu Maendeleo IGAD pamoja na Umoja wa Ulaya EU na mashirika mengine ya kimataifa yametoa mchango wa magari yenye maabara yanayotumika kuwafikia wagonjwa mashinani, ikisema maabara hayo yatasaidia kukabiliana na maradhi nchini. Maabara hayo ya zaidi ya shilingi milioni 24 yatakuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya na kutumika wakati wa mikurupuko ya magonjwa.
The journey towards universal health coverage, which is a key priority in addressing the healthcare needs in the country, includes enhancing laboratory services as part of the broader health system transformation. And this is part of the collaboration that you're talking about. We can't do it alone. Collaboration, collaboration, collaboration.
And of course, the objective there, I think, as one of the speakers already said, was to help to strengthen healthcare systems in the IGAD region and to mitigate the health and socioeconomic impact of COVID-19.
Today's function was to hand over the state-of-the-art mobile medical laboratory to the government of Kenya. This is part of an IGAD-wide pandemic response intervention that is supported by the EU, and we are grateful for the resources that we have secured for all the IGAD member states on COVID-19, but also for post-pandemic preparedness and response.
Wakazi wa kaunti ya Samburu wamejawa na